Kuvutia mpaka ukaamua kushiriki siku ya leo mzee wangu?
Kilichonivutia niliambiwa kwamba waimbaji hatujali umri, maadamu mwimbaji. Ndilo limenifanya nifike mahali hapa.
Unahisi utashinda kweli mzee wangu?
Nitashinda na zaidi ya kushinda.
Lakini kipi kimekuvutia?
Kilichonivutia si zawadi, ila tu na mimi nijulikane kwamba ni mwimbaji katika wilaya yangu ya Rungwe na Tanzania pia.
Mzee, kwani usikae tu nyumbani ukaendelea kulima?
Lengo kulima kupo, lakini kumsifu Mungu aliye juu ndiye namba moja.
Sawa, asante, twende mzee, twende.
Basi karibu. Naomba simama pale, angalia upande kidogo na tuangalia sisi, upande kidogo naangalia kule.
Atakapokuja mwana wa Adamu, wote tutakusanyika, tutatenganishwa makundi mawili, ole wao wasiotubu. Atakapokuja mwana wa Adamu, wote tutakusanyika, tutatenganishwa makundi mawili, ole wao wasiotubu. Watalia machozi tulumie, watashika usoni tulumie, watapiga magoti mbele za Bwana, wataanguka chini mbele za Bwana.
Asante, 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 asante. Kwa kweli tutapiga magoti mbele ya Bwana. Napenda mwimbo wako mzuri.
Naam.
Huo mwimbo wako ni mzuri. Tunaomba sasa utuimbie mwimbo wa sifa au kuabudu. Tuimbie kwanza wa kuabudu.
Hapo.
Wimbo kanisani unataka kuabudisha watu.
Alafu usimame hapo, simama katika.
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza matendo, chunguza, unichunguze Bwana Yesu.
Asante. Asante mshiriki wetu. Unaimba kwa sababu kuimba huwa ni kuimba. Lakini sasa kama hivi unasema chunguza, umetulia tu, kweli Bwana atuchunguze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baba, niseme tu kajitahidi kufanya mazoezi, usiimbe kama unaongea, imba ukiabudisha, basi kila mtu asikie kweli Bwana chunguza, mtu asikie kweli Bwana tuchunguze. Kwa hiyo ukienda tena jitahidi ufanye mazoezi.
Sasa mzee wangu kweli naimba chunguza unichunguze, yaani macho makavu hivi, chunguza. Mimi najua nyimbo ya kuabudu, ili hata ukitoka ukarudi tena tukasema imba nyimbo ya kuabudu, unaweza ukamaanisha umenyosha hata mkono wako, chunguza unichunguze Bwana Yesu nakuomba unichunguze. Yule kule umshawishi yule umpeleke mahali. Lakini sasa mzee wangu nasema chunguza, yani kimgambo kabisa unakaza na macho, chunguza unichunguze. Mzee wangu nyumba ya kuabudu hivyo mzee. Mzee mimi nimekupenda sana, umeimba vizuri, ila mkurugenzi amekupa nafasi ya upendeleo.
Mwambie aimbe sifa, aimbe sifa.
Sisi tulitaka tuseme ukapige zoezi, mkurugenzi amesema imba nyimbo ya sifa tena.
Ya sifa.
Pambio.
Jipe moyo ndugu yangu, jipe moyo utashinda, utashinda. Jipe moyo, jipe moyo ewe jaji utashinda.
Amen, amen, amen. Asante. Umejitahidi. Utakapokuja tena najua utarekebisha vitu vidogo vidogo ulivyoambiwa na majaji wengine. Asante.
Kile ambacho nalima inabidi ukivuna hicho hicho. Kama umelima mahindi usitegemee kuvuna maharage. Mzee niko naye hapa, ameshiriki kwenye mchakato huu, atakuwa mshindi kweli? Mzee, umeshiriki humu ndani, una hakika kushinda?
Naam, na uhakika wa kushinda 100%.
Lakini ile neno kusema unaimba kwa chini, hujatoa sauti, alijakuasili mzee wangu.
Lile haja ni asili, kwa sababu kwenye mtihani lazima kuna namna fulani nawaza kwamba inawezekana hapa ndio nafanya vizuri. Mimi kuimba polepole ndio ilikuwa ndio uimbaji wangu wa mvuto wa polepole.
Mzee, umewahi kurekodi wimbo au ndo unaamua tu kuamka tu ukasema acha kwa sababu ngoja nikaimbe?
Nimewahi kurekodi nyimbo 8 mpaka sasa. Ndio.
Uhakika kushinda mzee wangu upo lakini.
Uhakika wa kushinda upo.
Au wenzako napiga chini wote wale.
Hilo jibu siwezi kusema sasa kwa sababu wale majaji ndio wenye mahesabu, ndio wenye kuangalia vigezo ambavyo pengine ni siri yao, mimi siwezi kuvitambua.
Mzee wangu, yupi pale ambaye unamuogopa katika majaji wako watatu? Nani unamuogopa pale?
Jambo hili haitakiwi kumwogopa yeyote yule, kwa sababu wale wahudumu wanatuhudumia sisi. Sikumuogopa yeyote yule.
Kuna mama fulani hivi mkono amekaa katikati. Sio mkatili sana yule kwa vile ambavyo umemuona au?
Sura zao zote zinatambulisha tabasamu sana, kwa hiyo hakuna kuwaogopa wale.
Sawa mzee, asante sana.
Asante.
Sasa bwana mzee ameshiriki, amesema hakuna mtu anayemwogopa. Jiwe jiwe tu, kama ni nondo itajulikana siku ya safari. Leo hii mzee bana amekata utepe, anasema atashinda kwenye Gospel Shine 2021. Sijui tuendelee kujifukiza.